Zoezi la uzinduzi wa zahanati iliyopo kijiji cha Kweisewa, jimbo la Korogwe Vijijini, limehudhuriwa na Waziri wa Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Anjela Kairuki, mbunge wa jimbo hilo, viongozi wa Chama cha Mapinduzi CCM Korogwe Vijijini, pamoja na Musa Kuji ambaye ni kamishna wa uhifadhi TANAPA. Akisoma risala mbele ya mgeni rasmi ambaye ni Waziri wa Maliasili na Utalii, Kajembe Mbwana, ambaye ni mwananchi wa kijijini hapo, ameiomba Wizara ya Maliasili kuwajengea jengo la mama na mtoto ili kuwasaidia wajawazito kujifungua kwenye hali ya usalama.
Wizara yako. Kwa maana hiyo, ndugu mgeni rasmi, tunaomba tujengewe jengo la mama na mtoto RCH linalojitegemea, kwa sababu hiki chumba cha kujifungulia kipo ndani ya zahanati hii, hivyo kunakuwa hakuna saha. Pili, tunaomba tujengewe nyumba ya watumishi angalau yenye familia mbili. Tatu, tunaomba zahanati yetu iongezewe miundombinu ya maji, kwa sababu maji yaliyopo hapa yako mbali kidogo.
Kwa upande wa mbunge wa jimbo la Korogwe Vijijini, Mheshimiwa Timothy Mzava, amesema pamoja na wananchi hao kupatiwa zahanati, lakini pia bado na changamoto ya kuvamiwa na wanyama aina ya tembo ambao wamekuwa wakileta uharibifu wa mazao na madhara kwa binadamu.
TANAPA wanatufanyia na ambao wamefanya kwenye eneo hili, bado tembo ni changamoto kubwa kwenye maeneo yetu. Mazao yetu yameendelea kuliwa, mazao yetu yameendelea kuharibiwa, lakini baadhi ya ndugu zetu wameendelea kujeruhiwa na hata wengine baadhi kwenye maeneo mengine wamepoteza maisha. Maombi yangu kwenye jambo hilo ni haya yafuatayo. Jambo la kwanza, tunaomba muendelee kutusaidia njia mbalimbali za kukabiliana na wanyama hawa. Njia ya kwanza, tukiomba muendelee kuleta mafunzo kwenye vijiji vyetu, lakini muendelee kuleta vifaa kwa ajili ya kuwafukuza tembo wanapokuja kwenye maeneo yetu. Jambo la pili ambalo tunakuomba, tulikubaliana sisi na nyinyi wizara kwamba tujenge vituo vya askari ili inapotokea tembo wameingia kwenye mazingira yetu, askari wasifunge safari ndefu kutoka Mkomazi, kutoka Same kuja mpaka huku. Angalau tuwe na vituo vichache kwenye baadhi ya maeneo kwa ajili ya kusogeza askari ili ikitokea tembo wameingia, askari asichukue muda mrefu kufika kwenye eneo la tukio. Pamoja na kile kituo ambacho kinajengwa pale Mwanga, tulikubaliana kujenga kituo kwenye eneo ndani ya wilaya na jimbo la Korogwe vijijini, eneo la Mkumbara, kijiji cha Goha. Na kwa upande wa kile kituo cha Goha kwenye wilaya yetu ya Korogwe vijijini, wizara iliyokabidhi jukumu hilo wenzetu wa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro. Ni zaidi ya mwaka umepita, kazi ile bado haijaanza vizuri. Juzi ndio nimesikia kwamba wamepeleka mchanga, wamepeleka na kokoto. Ni ombi letu kwa wizara iongeze nguvu, iwasukume Ngorongoro ili wakamilishe kile kituo cha askari, ili tuendelee kuwaweka askari karibu na wananchi, ni matukio yakitokea askari hao wasichelewe sana kufika kwenye maeneo yetu.
Aliyewahi kuwa kamishna wa hifadhi TANAPA ambaye kwa sasa ni mkuu wa wilaya Korogwe, Mheshimiwa William Mwakilema, ameshukuru ujenzi wa zahanati hiyo, lakini pia amezungumzia suala la tembo.
Wilaya ambazo zinapata matatizo za hawa wanyama wakali waharibifu wakiwemo tembo ni pamoja na wilaya ya Mwanga, wilaya ya Same, wilaya ya Korogwe na wilaya ya Mkinga. Tayari bajeti imetengwa na watu wa TAWA. Tutafanya mafunzo na mafunzo haya yatafanyikia hapa Korogwe. Vijana kutoka kwenye vijiji na jamii ambako hao wanyama wanaleta matatizo watapewa mafunzo na tabia za namna ya kuwakabili hawa wanyama, ili hawa vijana watakapokuwa wanafanya kazi hiyo, wizara kupitia taasisi zake hizi iwe inaongeza nguvu kwa ajili ya kuweza kupunguza yale makali yanayofanyika. Kwa hiyo viongozi, tutapenda kwamba itakapofika huo muda vijana hawa watambuliwe, wapate mafunzo ili wao wawe watu wa mwanzo katika kutatua matatizo, wakati wenzetu wakiombwa msaada kutoka TANAPA, kutoka TAWA na kutoka TFS waje baadaye, lakini wakati vijana tayari wameshaanza kukabiliana na hilo tatizo.
Naye Anjela Kairuki ambaye ndiye aliyekuwa mgeni rasmi kwenye uzinduzi huo amesema haya.
Pale tunapotaka kuongeza uhai na kuleta binadamu wengine duniani. Akanielekeza kwamba waambie Kweisewa tutahakikisha hapo hiyo RCH inajengwa.
Ila amenielekeza tuanze walau kuonyesha na sisi boma. Hapo vipi? Boma litaanzwa? Na amefanya hivyo kama mwanamama. Amesema mimi ni rais mwanamke, najua umuhimu wa RCH katika huduma mbalimbali na kuleta uhai. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, tayari hilo limemalizika, hilo limekwisha. Tutawaeleza ni nani atakayelijenga katika wizara yetu kupitia taasisi zetu. Naamini mtakapokuwa tayari mmeshaanza hatua ya kujenga boma, mtatupatia taarifa.
Zahanati hiyo kwa gharama za jumla imegharimu zaidi ya shilingi milioni 95 kwa nguvu ya hifadhi ya taifa TANAPA, mbunge wa jimbo hilo Timotheo Mnzava, serikali pamoja na wananchi wenyewe.